Baada ya uchaguzi ilibainika wazi kuwa kando na uhasama wa kisiasa na ukabila, swala la ardhi bila shaka lilichangia pakubwa ghasia hizo. Wataalamu wengi wakikubaliana kuwa iwapo marekebisho ya sera za ardhi yangekuwa yametekelezwa, huenda yangezuia kwa kiwango kikubwa ghasia hizo. Hadi sasa hisia kali bado zadhihirika kila mara swala la ardhi linapotajwa.
Somebody owning not just 1,000 acres, 100,000 acres, and other people as squatters. We will be unable to explain to our constituents that this family continues to own these lands and you have no land.
Lakini maswali haya yote na mengine ndio waziri wa ardhi James Orengo anadai kuwa yametatuliwa katika sera ya kitaifa ya ardhi ambayo tayari imepitishwa na baraza la mawaziri ikisubiri kupitishwa na bunge baada ya majadiliano. Swala tata likiwa ni lile la mabwenyenye kumiliki vipande vikubwa vya ardhi na ambavyo hawavitumii.
If you have been given land for a particular purpose, we have to find out, have you used that land for that purpose? Because we believe that as a government, if you're given land to use for a particular purpose and you don't use it for that purpose, you would find the lease conditions would give the Commission of Lands the power to enter and repossess that land.
Kutokana na sera hii, sheria mwafaka zitabuniwa kutatua mizozo ya ardhi pamoja na kubuniwa kwa tume maalum itakayohusika na ugavi wa ardhi pamoja na kutatua mizozo yoyote kabla ya kufika mahakamani. Esther Kahumbi, KTN Leo.